Wataalam wa elimu wanasema huu ndio msingi wa maarifa. Tupate taarifa zaidi na Jackson Mwanuzi.
Kusoma, kuandika na kuhesabu KKK ni msingi mkuu wa taaluma yoyote ile, uwe daktari, mwalimu, mwanasheria au mwanasayansi, sharti uanzie hapa. Jijini Dar es Salaam nakutana na Mzee Zuberi Adamu. Amesema amekuwepo tangu nchi inapata uhuru na anazifahamu chungu za kutokujua kusoma na kuandika.
Nimefanya kazi na Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere, kwa hiyo nimetoka muda huo mpaka muda huu, marais wote waliopita, Mungu kanijalia nimekwenda nao vizuri, na nikiangalia tulikotoka na hivi sasa tumepiga hatua kubwa sana.
Nimezungumza na baadhi ya wananchi ili kufahamu namna gani Tanzania imepiga hatua katika suala la kusoma na kuandika.
Alikuwa anajaribu sana kunipatia simu yake ile namtumia SMS zake. Kwa hiyo nikawa najua siri zake nyingi sana. Kwa hiyo akashindwa hadi kujua, yani kwamba inampa wakati mgumu hadi anashindwa kutunza siri zake.
Kiliathiri sana wazee wetu kutunza kumbukumbu zao.
Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, dunia sasa ipo kiganjani. Je, watu wasiojua kusoma na kuandika wanakutana na changamoto gani kisaikolojia? Na je, wanatakiwa kufanya nini?
Kule kujiamini kwako kunapungua, kunashuka kwa sababu hujui kusoma wala kuandika. Lakini pia inakuletea msongo wa mawazo na kuwa na wasiwasi. Kuna programu ambazo zipo, mtu unaweza ukalipia ukafundishwa, au hata ukaenda kwenye shule ambayo iko jirani na wewe, mona, ili kuondoa ile aibu au fedhea kwa sababu hujui kusoma wala kuandika.
Dr. Yasinta Kes ni mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Tumaini DATU. Amesema katika suala la kusoma na kuandika, Tanzania ya sasa sio kama ya zamani. Dunia ikiwa inaadhimisha siku ya kusoma na kuandika, imebeba maudhui ya kuhakikisha watu wanajua kusoma na kuandika, hasa katika kipindi hiki ambacho dijiti ama teknolojia imeshika kasi sana. Watanzania pia wametakiwa kuendana na kasi hiyo kwa kujua kusoma na kuandika ili kukimbizana na kasi ya dunia. Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, jina langu ni Jackson Mwanuzi wa TBC.
Naam, ni miaka 50 tangu kuanzishwa kwa taasisi ya elimu ya watu wazima, na wanasema kwamba zaidi ya 95% walikuwa na changamoto ya kutojua kusoma na kuandika. Sasa wanajua kusoma na kuandika. Kasi inapoongezeka, hata hiyo 5% iliyobaki inakwenda kumalizika kabisa. Tuelekee kwenye